Yoweri Kaguta MUSEVENI akizungumzia hilo hilo swala la kusema la kuungana, kwa sababu tunaona dalili, kuna kila dalili za mataifa makubwa yakitaka kuja sio kuvuruga mambo, lakini pia kukwapua watu.
Kuvuruga vuruga mambo.
Tumeona kuna rais amekwapuliwa tu kutoka ndani ya nchi yake
Venezuela.
Kisa rasilimali pia nazo zimekuwa sababu.
kiurahisi rahisi tu. Unaona sasa hili swala la kuungana si swala geni, kwa sababu tunakumbuka Mwalimu Nyerere alilizungumzia hili muda mrefu sana. Linawezekana?
Linawezekana kwa sababu ukiangalia Tanganyika ndio mfano wa kwanza kabisa wa nchi ambao kuonyesha inawezekana kuungana. Tulijiunga na Zanzibar mwaka 1964 tena baada ya failed attempts za kuunganisha East Africa bloc nzima. Tanzania pia iliweza kuwasubiria nchi nyingine labda zipate uhuru kuchelewa ili tuunganike pamoja, lakini zilikuwa sabotaged, na nitasema tu moja kwa moja kutokea Nairobi kwa sababu ni base kubwa ya upande wa magharibi. Sasa MUSEVENI hicho kitu hakikufurahia na anakijutia hadi leo. Anadhani kulikuwa na missed opportunity ya kuunganisha nchi mapema kabisa, na inawezekana kwa sababu ukiangalia protocol za Afrika Mashariki kuna stage 4 za integration. Kwanza mnaanza kuunganisha zile customs, mipaka, mnakuwa mnahitaji kumove na passport moja.
Hivyo vitu tulishavizungumza ki theory vipo.
Yeah, no, but no, tuko stage ya pili, tumeshindwa kumalizia stage mbili za mwisho. Stage ya pili inakuja kuunganisha vitu vya uchumi, kwa mna kodi sawa, tariff sawa, msipishane. Lakini ikija swala la monetary union, mwe mna shilingi moja, then ukiachana kwa shilingi moja kama euro, mfike level ya 4 ambayo ndio federation kabisa, mwe kama European Union kabisa. Ile sasa kwamba kuwe na makao makuu Brussels, Brussels yetu hiyo somewhere labda Arusha hapa, maamuzi ya Uganda, Rwanda kote yafanyikia Arusha.
Shirikisho.
Hiyo ngoma ni ngumu kwa sababu kuna viongozi hapa hapa Afrika Mashariki hawawezi kukubali. Yaani tunaishi kwenye kipande cha Afrika ambacho tuna wenzetu na tuna ambao sio wenzetu. Kwa hiyo kuvuka hiyo stage ya mwisho ni ngumu. Tumeweza stage mbili na tumeishia hapo hapo. Kwa hiyo inawezekana, lakini bado tu stage mbili za mwisho ambazo ndio zitafanya muungano wa kweli. Tuna mfano wa nchi Sahel ambazo zimeweza kuungana out of survival, zinaitwa Foxhole Alliances, zile ambazo mnajikuta ndani ya shimo mnapambana wote, kati ya nchi ya Burkina Faso, Mali na Niger. Hizi nchi zilivyofanya mapinduzi ya kijeshi kwenye nchi zao, zikaona kama kila mmoja akibaki kivyake vyake itakuwa rahisi na wenyewe kukwapuliwa kama Maduro alivyochukuliwa. Kwa hiyo wakatengeneza ile Sahel bloc ambayo ikaipinga hadi ECOWAS ya hizi nchi za military juntas hizi tatu tofauti, na zimeweza kuiblock ECOWAS.
Za Afrika Magharibi, yeah.
Na juzi tumeona Marekani wanaitambua hiyo block na wanaenda kuongea nao kwa sababu wana control eneo kubwa kwenye uranium migration routes za kwenda jangwa la Sahara, wana control mambo ya terrorism, flow of weapons. Kwa hiyo huwezi ukawa ignore ile Sahel block ya hawa wanajeshi Burkina Faso, Mali na Niger, kwa sababu wana control mambo ya ugaidi ulio kwenye chini ya Libya, wana control migration routes kwenda Ulaya, wana control uranium ambayo inaenda Ufaransa. Kwa hiyo wameshindwa kuwa ignored. Marekani wamewatambua wale wanajeshi waliopindua nchi zao zote tatu, kwa sababu waliweza kutengeneza block ambayo ukimvamia mtu mmoja umeharibu kote. Kwa hiyo that kind of collective bargaining ndio ambacho MUSEVENI anakiongelea, kwa sababu kama mjaungana, hata kama mkiunganisha majeshi wa nchi moja, labda ni ngumu kusanction block nzima. Kwa mfano leo Tanzania akimisbehave anaweza akaadhibiwa kivyake, lakini tungekuwa tumeunganika, labda kila kitu ni sawa, uchumi, monetary policies, kila kitu. Labda inakuwa ngumu kusanction Tanzania peke yake au kuadhibu, kwa sababu nakuta hizo hizo sheria ndio ziko Kenya, ziko Uganda, nini,
Kwa inabidi usanction jumuiya nzima.
block nzima, block nzima.
Sasa mimi nasema hiyo zaidi iko kinadharia, kwa sababu ukitizama sisi wenyewe kwa wenyewe bado hatujakaa sawa. Ukitizama mivutano iliyopo kati ya Rwanda na DRC, mivutano iliyopo kati ya Rwanda na Burundi na Uganda. Sisi wenyewe na mashemeji zetu hapa kuvuka mpaka tunavutana sana. Free movement ya labor bado haijakaa sawa. Unaona Somalia, unaona. Sasa najua MUSEVENI anachokizungumza, lakini inahitaji wanaita commitment ya hali ya juu sana na watu kujitoa, lakini tupo hapo.
Siasa. Yeah. Kwanza inawezekana, ni kutoa wasiwasi kabisa, kwa sababu vita kati ya Ufaransa na Ujerumani, vita ya pili ya dunia, unajua waliuana watu karibia milioni 60, tofauti na kiugomvi hivi vya DRC na Rwanda. Lakini just one year later, baada ya vita ya pili ya dunia, walitengeneza block ya kwanza ya Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kuunganisha sekta za steel, chuma Na kwa ajili ya kuunganisha sekta ya makaa ya mawe coal kati ya Ufaransa na Ujerumani, nchi ambazo ile frontline yao ilimega watoto wengi sana wa hizi nchi mbili wakafa. Hawa waliweza kuunganika. Of course kulikuwa na circumstances za Cold War, wanaogopa Russia kipindi hicho wangeweza kuigeuza Ulaya kuwa ya kicommunist. Kwa hiyo walikuwa na ile haja ya ku retain makoloni yao na structure yao ya kicapitalist ambao wameijenga kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakalazimika waungane hata kwa muungano ambao labda sio ambao wangeupenda sana, labda sio kwa kuchekeana, lakini wakatengeneza economic foundation necessity kushirikiana ili ile interdependence ndio ambayo itafanya wasipigane tena. Kwa hiyo swala la kwamba sisi tuko sawa, hatuko sawa bado kwa sababu tuna ugomvi wa DRC na Rwanda, I would call it ni issue lakini ambayo inasolvika kwa sababu tumeona before. You just need a right consequence. Unahitaji kuona nchi moja hapa Afrika kiongozi ananyakuliwa ndio watu watakumbuka, hey, kumbe tunaweza tukaweka tofauti zetu pembeni, kwa sababu tofauti za Umoja wa Ulaya zilikuwa ni kubwa, catastrophic, ambazo ziliingiza actually dunia nzima kwenye vita. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Na Museveni anachokiongelea hivi ni kwa sababu amesema anaona kuna ujeuri kwenye viongozi. Hii issue ya kumbeba Rais Maduro, I'm sure kila ikulu duniani kila mtu ameiangalia kwa tumbo, na kama Putin ambavyo aliona mwili wa Gaddafi unaburuzwa, ile video wasaidizi wa Putin wanasema alimeangalia sio chini ya mara 200 300. Hakuamini kwamba kiongozi anaweza akabebwa akaburuzwa mtaani akafa, na ikashape policy doctrine yote mpaka leo hii. Sometimes nchi za Kiafrika zinahitaji one reality check. Na Museveni ni mtu mwenye busara, mwenye hekima na amedumu kwa miaka 30 bila viongozi wa Ulaya kumwambia kwa nini unakaa muda mrefu madarakani. Na Rwanda.
Wanamwambia lakini hawasikilizi.
Ya, unajua kwa nini? No, wanamwambia, wanasikiliza na wanamwambia ili tu afurahishe watu huko nje, kwa sababu nyuma ya carpet Museveni anajua kuwa useful kimkakati, tena kwa ushirikiano kwa hizo nchi zote. Wote Museveni na Kagame wote, mimi nitakwambia kwenye kipindi chako kwamba ni washirika wazuri wa nchi za Ulaya kwenye maeneo kama AMISOM Somalia, mission ya kupambana na ugaidi in Somalia, kwa sababu wanazuia, wanasaidia hata meli zao zipite vizuri kwa contain pale. South Sudan pia kwenye operations za mafuta, Uganda anahusika vizuri mno kwa msaada wa Marekani. Uganda anapokea dola bilioni 1 kila mwaka kutoka Marekani, na tena anamwambiaga mtoto wake juzi Muhoozi Kainerugaba amemwambia, nyie hata tukibishana dola bilioni 1 kila mwaka ileteni Bank of Uganda chap, otherwise tutaacha kuwafanyia kazi zenu.
Muhoozi,
Wanajua kuwa useful, wanajua mamlaka zilivyo na wanajua namna ya kufanya nao kazi. Ndio maana sio wajinga. Mimi sasa hivi nakiongeaga kitu huwa nakaa nasikiliza serious, kwa sababu amesurvive pale, sio kwa kupendwa au kwamba wanamuonea huruma, no, ni kwa sababu amekuwa useful DRC, Sudan, Somalia, na ametengeneza legitimacy nyumbani kwenye uchumi wake, na ni muhimu sana kuliko mambo ya kuungana, yanatakiwa pia uwe na legitimacy nyumbani, otherwise huo muungano unaondoka.
Ni kusikiliza.
Kwa mfano Britain walivyoondoka EU kwa sababu tu ile EU iliwafanya ile wao authority yao au sovereignty yao itingishike, wakaona sisi ni taifa kubwa, tulikonka nusu ya dunia, kwa nini leo maelekezo tupewa Belgium? Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana kama unavyosema.
Tuna umoja wa Afrika, lakini pamekuwepo na matukio katika Afrika. Hata wakati Gaddafi anabebwa na buruzwa mtaani kama mnyama, ilikuwa ni kitu kibaya kwa Afrika. Umoja wa Afrika ulikuwepo na haya mambo aliona yanaendelea.
Yeah.
Kwa nini viongozi wa Afrika wanakuwa kama wamelala kwa nyuma hivi, alafu tunaamriwa kutoka nje?
Yeah, Museveni hiyo kitu ilimuuma sana walivyoissue no fly zone ya kwamba ndege yote isiinuke Libya. Aliongea na Jacob Zuma, rais wa Afrika Kusini kipindi hicho, akamwambia kwa nini tunaacha hivi, tufanye kitu, tufanye kitu. Lakini nchi za Kiafrika pamoja na Umoja wa Afrika ziwa zinagawana sana. Unakuta sometimes anaitwa kiongozi mmoja mmoja Washington, anaita mmoja labda kiongozi wa Nigeria peke yake anaenda hivi, au kwa mfano ile partnership kama za AGOA zile unakuta zinakuwa renewed, sio as a block, zinakuwa renewed kwa nchi moja moja. Kwa hiyo kama nchi fulani ikizingua inanyimwa mkataba huo, kwa hiyo wanagawika gawika. Na Umoja wa Afrika upo, lakini pia unahitaji foundation ya kiuchumi, sio tu maneno maneno kwamba sisi ni wamoja, sisi ni watu weusi, zile empty rhetorics zile za kusema kwamba sisi wa Afrika tuungane tuwe pamoja. No, unahitaji kuunganisha uchumi. Kama leo tu kupanda ndege ukitaka uende West Africa sometimes inabidi uunganishe kwenda Dubai au wapi.
Netherlands.
Connection ya uchumi kimiundombinu. Kuna kitu kinaitwa African Free Continental Trade Area kinajengwa cha kuunganisha miundombinu ya Afrika nzima ili tuweze kufanya biashara. Hiyo ni hatua nzuri ambayo itafanya angalau, sababu sometimes hata ukitaka uisaidie nchi jirani unakuta huwezi hata ukafika.
DRC tu hapa sisi wenyewe Tanzania natusumbua, tuna makomando ameenda special deployment December hapa juzi. Kuingia tu eneo ambalo waasi wapo ni ngumu kwa sababu una wanajeshi professional wametrainiwa vizuri, wanajua cha kufanya, lakini wanafika sehemu kuna msitu tu.
Natoka nchi mbalimbali.
Ndio Afrika ilivyo, haiko connected, haiko nini. Hata kutaka umsaidie kiongozi Cameroon anatumbuliwa huko, unafikaje na jeshi lako?
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.